Bana, kama unavyojua jana msanii Marioo aliachia video ya wimbo wake Hakuna Matata, na bahati nzuri ulipokelewa vizuri sana na mashabiki zake, na baada tu ya masaa 5 ulikuwa umeshafanya vizuri na kushika namba 1 ya trending YouTube huko nchini Tanzania. Sasa utata ulipokuja ni pindi msanii Diamond aliachia video yake saa 6 za usiku ambapo humu ndani amemweka msanii kutoka nchini Marekani ambaye mkubwa sana Jason Derulo. Sasa hiyo imekuja ni remix, imekuwa ni surprise maana watu walikuwa wanategemea kumuona jamaa kwenye remix hiyo. Sasa watu wamekuja kusema kuwa jamaa Diamond amempandishia msanii Marioo video ili video ya Marioo isiendelee kufanya vizuri, maana ilikuwa imeshafanya vizuri kwa masaa 5 na ikaendelea kufanya vizuri. Sasa baada tu ya kupandisha video mpaka video ya msanii Marioo ikashinda kuendelea kufanya vizuri na ikaleta gumzo kwa mashabiki kusema huyu Diamond anapenda tu kuendelea yeye hapendi mafanikio ya mtu mwingine, ameamua kumpandishia Marioo video ili video yake endelee kufanya vizuri, mambo kama nayo. Mbona singesubiri video ya Marioo ifanye vizuri afu baada ya wiki akaja kuachia video, ingekuwa ina make sense. Sasa kuna ujumbe fulani msanii Marioo alishare kupitia akaunti yake ya Twitter na kuandika, braza anakabia kwa juu, ila hakuna matata na nashukuru tunavyopush muziki wetu uende kwa masava. Sasa baada ya muda amekuja kukanusha kuwa akaunti hiyo ya Twitter anayemiliki si yeye, ni mtu ambaye tu amjui na hana uhusiano wowote. So hivyo habari hizo ama taarifa hizo zipuuziwe, maana hazina muhimu na hazina maana yoyote. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe na kuandika taarifa kwa taarifa zozote zinazoendelea katika akaunti ya Twitter yenye jina la Tuzi Marioo zipuuzwe, maana sio za ukweli na hakuna uhusiano wowote baina yangu na yeyote anayetumia akaunti hiyo. So it means jamaa anayetumia akaunti ya Twitter ambayo inaandika jina la Marioo, maana ukicheki akaunti hiyo ina jina la Marioo, picha na kila taarifa zinazopostiwa kwenye akaunti hiyo ni taarifa za msanii Marioo. So it means ni kama shabiki yake tu ambaye ametokea kupenda kazi zake na ameamua kutumia akaunti hiyo ya Twitter ili kupush msanii Marioo. Marioo hapendi mautata, kama unavyojua ni msanii ambaye anaga neno mengi, hivyo ni mtu wa kutulia. So ameamua kukanusha taarifa hizo na kusema kuwa hahusiani na taarifa zozote zinazoendelea huko Twitter, na kama unavyojua wameshaanza kutupiana vijembe Wasafi pamoja na Bad Nation, makwa mambo ni mengi sana bana. Mimi naitwa Banza PhD, msanuaji wako, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu Banza Media utakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa cha kufanya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu pindi tunapo-upload video mpya. Kaa kijanja.